Yesu anafundisha kwamba ukifunga paka uso wako mafuta, watu wakikutazama hata wasijue kama umefunga. Anazungumzia swala la kuto kujionyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuko katika maombi haya, yafanye maombi haya yawe na maana mbele za Mungu, sio mbele za watu, mbele za Mungu. Amen. Haleluya. Sasa ujumbe ambao nataka nizungumzie leo, nataka nizungumzie maombi ambayo Mungu hasikii. Kichwa cha ujumbe ambao nataka nizungumze, nataka nifundishe kidogo kuhusiana na maombi ambayo Mungu hasikii. Mungu hasikii maombi yote. Kuna maombi ambayo Mungu huwa hasikii, lakini ni hasara kuomba halafu Mungu asisikie. Pata picha, unaamua kuomba siku 3, kukaa kwenye maombi ya kufunga siku 3, halafu ukaomba maombi hayo siku 3 Mungu asisikie. Ni hasara. Unachagua kukaa mbele za Mungu saa nzima unaomba, alafu ukitoka pale Mungu hajasikia maombi yako, ni hasara. Yako maombi ambayo Mungu huwa hasikii. Nataka nizungumzie jambo hili kwa dakika chache, lakini ningetamani sana likufae kwa maisha yako. Tutasoma kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 8. Mathayo Mtakatifu sura yake ya 6, tutaanzia kusoma ule mstari wa 5, tutaendelea mpaka ule mstari wa 8. Biblia inasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao hupenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na